Niambie uliloniitia, na kama halipo niache mimi nikazifuate shughuli zangu. Karibuni giza litaingia. Kitaa changu nacho hicho kimeisha mafuta. Wewe unajua vizuri kuwa hakuna mafuta taa, lakini unataka kuyafanya mafupi marefu.
Ni sawa unavyopanga kufanya kazi, lakini siku hizi sipati makaribisho tena kutoka kwako kama zamani. Hata lazima tufanye kesi ili waambie wale watoto wapunguze kelele.
Wanaume mna mambo
Mambo gani tena?
hayo ya kutaka kufanyiwa kila kitu, sijui ndio ufalme huo.
Ufalme gani nao?
Sasa nimeamini kuwa aliyesema kuwa wanaume wote ni kama
Ala, yamekuwa hayo tena.
umeanza wewe mwenyewe Mabula. Umeamka wewe ukaondoka, uliporudi ukala, baada ya kula ukajimwaya hapa kwenye sofa. Mimi huyo na kazi zote za nyumba, nitafute chakula, nipike, nikuandalie, nikunavye mikono, nikuletee, na hata chakula kinapokuwa mezani huwezi kukila mpaka nikwambie karibu sana mume wangu. Lakini bado unaona hakitoshi. Si kila siku na si siku moja, ni kila siku, lakini unaona hayatoshi. Sasa unataka niuendeleze usingizi wako kwa kuwafukuza watoto?
Jambo dogo kama hili unataka unitolee lecture nzima. Hiyo ndio maana ya ndoa ishi hapa. Ndoa ni kufaana bwana.
Kila unapofanyiwa ulitakalo inakuwa ni kufaana na wala si kinyume chake. Yaani wanaume hata sahani hawezi toa kwa meza, ni mpaka mwanamke aje atoe, na huku yeye ameketi chini hivi, mguu mmoja juu ya mwingine hivi, ni kama ishara ya kusema mimi ndiye mume wa nyumba hii, na huku wewe unaumia.
Nishi. Mimi sitaki kuyafikiria mambo madogo madogo, kwa maana nataka wewe uyafanye. Mimi ninafikiria mambo makubwa makubwa kama vile
Kupiga maji na kurudi ukiwa hoi.
maji.
Maji mwenzangu, umehitimu ufundi wa maji, bado kidogo upate usogora wake, si kweli?
Si kweli hata kidogo.
Haya basi, nithibitishie.
Aha.
Simama
Ndio hivyo, mlevi ningeweza kusimama kweli? Umejionea mwenyewe.
Mabula, una hakika na unayoyasema?
Umejionea mwenyewe, mlevi singeweza kusimama.
Haya basi, hebu simama kwa mguu mmoja, usimame wima nione. Umeumia?
Kwani nimeanguka kutoka ghorofani?
Ndio kuwa mzuri.
Hii nyumba hii, hii nyumba hii.
Nyumba nayo imefanya nini?
Hii nyumba inaweza kumfanya mtu kupungua kwa kukosa nyumba. Nyumba yenyewe wasiwasi.
Bila kibanda hiki ungeuficha uso wako wapi? Ungeusitiri uso wapi? Mabula, umekuwa mwepesi wa kusahau hivyo.
Sikiliza Mishi. It is just a matter of time. Na mimi nitakuwa where I belong.
Unapostahili kuwa ni wapi ikiwa hata mwiko wa kupikia? Karibuni tutaomba.
Tatizo lako ni kwamba unachukulia kila kitu kama mchezo. Unafikiria kila kitu ni mzaha.
Ukweli gani? Unayashika ya kale ni kana kwamba ndiyo ya leo. Mabula bana, hata ukuti ukubali kuvumishwa na upepo.
Huo ukuti una nini? Kila wakati ni ukuti ukuti. Hata watoto wajualo kuimba ni ukuti ukuti. Kwani hakuna nyimbo nyingine za kuimbwa?
Mabula, watoto huimba wimbo wa upendao. Kama wataka kuimba ukuti wa mnazi au mwingineo, basi wanaimba tu. Au unaona kuwa mimi ndiye ninayewaambia ni wimbo gani wataimba?
Si neno, si lazima uambie wimbo gani watakoimba, lakini unawaelekeza tu.
Kuwaelekeza vipi? Mabula, unafahamu mimi ni nani kwako?
Tena swali gani hili tena?
Mimi ni nani kwako? Kwa sababu ninaona umenifanya mimi kuwa ni prefect. Sijui ndio prefect wa watoto, Mchezo sana wewe.
Ubishi kama huo unafaa. Angalia muda huu wote tumekuwa na mvutano usiokuwa na msingi. Tumepoteza muda mwingi sana kubishana. Hivi ubishi huu unatufaa nini?
Mkuki kwa nguruwe, kwa mwenzako mshuto. Sasa ingekuwa ni mimi, ungekuwa umetafuta maneno ya kunitoa, lakini kwa sababu ni wewe, inakuwa ni kupoteza muda. Haya basi.
Wewe mwanamke wewe. Umewahi muona mwanaume wapi akimtazama? Umewahi muona mwanamke wapi akimtazama mwanaume unavyomtazama wewe? Hata ukongo upepesi. Wewe. Wewe, naona ushaanza kumea nundu mgongoni.
Nundu, nundu. Nundu iko wapi? Iko wapi nundu? Mimi bado ndiye yule yule binti Mayenga, si ng'ombe, ngamia au kitu chochote chenye mfano wa nundu.
Mimi nimekuita hapa ili uende waambie wale watoto wacheze mbali au wanyamaze. Lakini